Yaani vitu vingine natakiwa vieleweke tu vyepesi. Tunamaliza.
Nimesha kwambia sikutaki, sikuhitaji. Yaani namaanisha kwamba mimi na wewe it's over, it's over.
Punguza.
Sijui unaelewa?
Angalia sasa.
Ndio nishakwambia.
Hapo na wenzao nao wana moyo wamezaliwa.
Ndio nishakwambia hivyo.
Wale sio wanapenda kuongea hivyo tu.
Wewe mwanetu vipi?
Oya.
Mambo yanaenda.
Kama kawaida babu.
Naona umetulia.
Poa vipi mbona hatuelewi?
Oya oya mwanangu. Na?
Mbona namna gani?
Ah, yule mshamba tu.
Ah.
Ah.
Mshamba hawezi kuelewa bwege yule anakuja kuniambia mimi anitaki.
Ah.
Akutaki wewe?
Utaki vipi bwana?
Achana naye.
Ndio hapo anatamba na nani sasa?
Chana naye.
Eti anitaki mimi.
Ngoma.
Sema nini, mbona jana hujatokea muni?
Ah, jana sema jana nilitingwa sana. Jana si nilienda kule bondeni kumcheki Kijomani.
Eh.
Nilitingwa kishenzi rafiki yangu jana.
Nimekusikilizia kishenzi.
Da.
Tumekusikilizia sana ujue.
Nilitingwa afu umemsikia sasa mtoto anapokuja kuongea?
Eh.
Eti alikuwa ananichuna sasa mimi.
Ah, akuchune.
Eh.
Sasa wewe umepoteza hela ngapi?
Ndio hapo.
Na sisi tunataka hela ndio maana
Acha naye kwanza mtu
Eh, ndio
tunawapa.
wenyewe sikiza ng'ombe.
hapo.
Kwanza mtu wenyewe mbaya.
Eh. Mbaya.
Umeona eh? Kwa si yenyewe hatuna sala pesa, tunaweza kubeti.
Miguu kama nguru. Ah.
Eh. Sema nini jana ujue?
Eh.
Jana ulizingua sana, ukutokea kabisa yani, alafu tumekusubiri kichizi yani.
Ah.
Afu jana ilikuwa poa poa ujue.
Eh. Kulikuwa kumeamsha kinoma yani ujue.
Vibaya mno.
Da, sasa tatizo kilikuwa ni nini?
Jana mimi nilitingwa.
Mm.
Alafu eti unamsikia sasa eti.
Eh.
Ah, yaani alikuwa anasemaje eti umemsikia sasa?
Mm.
Anakwambia yeye mwenyewe alikuwa na wajanja wake kibao, yani mimi eti alikuwa anachuna rafiki yangu.
Ah.
Ah.
Da.
Eh, wanangu, yani alikuwa anasema hivyo hivyo yani.
Da, pole sana mwanetu.
Hivyo hivyo alikuwa anasema.